Kabla ya ile vita ya siku 12 ya Iran na Israeli kutokea, kuna matukio ambayo Iran aliyafanya na kizuri niliyaripoti na nikawaambia hivi: ukiona taifa lolote linafanya maonyesho ya silaha, kuna taifa linatumiwa ujumbe. Yaani ile ni show off makusudi kabisa kumuonyesha adui yako kwamba asijichanganye akakuvamia, atakutana na kipigo kibaya sana. Sasa kwenye ile show off, yani yale maonyesho ya zile silaha za Iran, kuna dhihaka zilifanywa na wa Iran kwa kuchora ramani bendera za Marekani na Israeli na kuzikanyaga. Unajua Iran ni nchi ya Waislamu. Kwa hiyo kitendo cha kukanyaga bendera ya Wazayuni na bendera ya Marekani kwao kina tafsiri kubwa sana. Na Waisraeli walijichanganya wakaichokoza Iran. Kilichowapata wenyewe mnakijua. Kuna wengine watasema Iran nayo ilipigwa. Wewe, Tanzania leo hii ikipiga Burundi au Rwanda, anayeumia zaidi ni nani? Rwanda ni mkoa wa Tanzania. Kwa hiyo Israel ni kama kamkoa ka Iran. Kwa hiyo usije ukajichanganya kwamba eti madhara aliyopata Iran na madhara aliyopata Israel yanafanana. Israel amepata madhara makubwa sana. Sasa mwanaume Iran amerudi na show off nyingine na ujumbe anapelekewa Israeli na anayempa kiburi, kama ni Ulaya, kama ni Marekani, kwamba safari hii yani ndo wasijichanganye kabisa. Sasa hivi kuna vitu vinaweza kusafiri kutoka Iran mpaka Marekani mpaka Ulaya. Hiyo ndo ujumbe, show off ya makombora ya kisasa. Kumbuka ile vita iliyoisha, wa Iran wote wanakiri kwamba silaha zilizotumika kiasi kikubwa ni teknolojia ya zamani. Sisemi mimi, wanasema wa Iran. Sasa kama unabishana na walichokisema wao, jaribu moto wao. Kwa hiyo show off ya sasa ni kwamba Iran, yani Israel asijaribu kabisa. Atakachokutana nacho ni zaidi ya kile ambacho alipigwa. That's the meaning. Mtu atasema unaongeza chumvi, kwa sababu stori zangu nikizitoa watu wengine wanasema unaongeza chumvi. Kabla ya ile vita si niliwaambia kwamba Mzayuni asijaribu? Alipojaribu alichokutana nacho ni nini? Sasa this time around ameshaambiwa sasa hivi kuna latest version, kuna state of art weapon, vitu vya kisasa kabisa. Na kibaya zaidi, wameshapewa taarifa wote kwamba haya makombora yanafika mpaka huko kwao. Ukisema wameshapewa taarifa, show off maana yake nini? Yaani mwenzako akiwa anaonyesha silaha anampelekea adui. Sasa utaniambia hii show off ya makombora ya Iran anaonyeshwa China wakati China ni rafiki wa Iran, anaonyeshwa Urusi wakati Urusi ni rafiki wa Iran, anaonyeshwa Israeli na huyo Marekani na watu wa Ulaya labda kidogo. Taarifa nyingine ambazo zinasambaa kwa sasa hivi ni kwamba Iran anafanya majaribio ya nyuklia. Hizo ni taarifa za watu wa magharibi wanapiga kelele kulingana na picha ambazo wa Marekani. Kumbuka Marekani yuko busy kufuatilia maisha ya watu. Hiyo ndio kazi yake kubwa kabisa ambayo amewekeza fedha nyingi. Masuala ya intelijensia, kufuatilia maisha ya watu na kuacha kufuatilia maisha ya watoto wake. Yaani yeye yuko busy tu kuangalia Iran ana nini, Urusi ana nini, China ana nini. Kwa hiyo yeye ndo anatuambia kwamba huyu bwana anafanya maandalizi ya kufanya nuclear test. Hiyo ni underground nuclear test. Sasa kama Irani yuko kwenye maandalizi ya kufanya underground nuclear test, wewe unafikiri hiyo underground nuclear test anayefanywa test ni nani? Yaani kwamba hiyo development ni kwa ajili ya nani kama sio magharibi na Israeli wake? Mimi ushauri wangu kuna collective West na Israeli wao wakubali kwamba hii dunia wameshaipoteza, hawaimiliki tena wao. Shida ni kwamba hao watu walijiaminisha kwamba wataitawala hii dunia. That's the biggest problem these people are suffering from. Ndio kitu kinachowatesa kwamba imekuwaje sasa hivi dunia imefika hapa. That's ndicho kinachowatesa, hakuna kingine. Wanaamini wao ndio wanashikilia teknolojia, wanaamini kwamba hakuna binadamu mwingine mwenye teknolojia kama wao. Ndugu zangu, maendeleo yana misingi, maendeleo yana njia kuu mbili. Tawala njaa, hakikisha watu hawana lugha mbili mbili kwenye masuala ya maendeleo, kama ilivyo kwa kina demokrasia, sijui vyama vingi, muda wote mnazuzana zuzana tu. Uwa njaa, uwe na kizazi ambacho hakibishani bishani. Kinachofuata ni maendeleo.
Yaani kwa kifupi, tengeneza communal social structure. Matatizo ya jamii ni matatizo yenu wote. Sio tatizo linatokea pale Marekani, Democrat na Republican wanarushiana ngonjera. Mtaendelea vipi? Linapokuja swala la maendeleo, linakuwa ni swala la jumuiya, jamii nzima. Matatizo yanatokea Republican na Democrat wanatupiana maneno ngonjera. Huo ndio ujinga wanaotaka kutuletea na sisi. Polarized society. Hatutaki maswala hayo Watanzania. Walimwengu na wajua kuliko wanavyojijua wao. Ukisha polarize jamii yoyote ile, kuivuruga ni rahisi sana. Niwakumbushe Watanzania, kama mwaka 1988 uchumi wa China na India ulikuwa sawa, kilichofanya India iachwe zaidi ya mara 5 ni kipi? Yaani maendeleo ya India zidisha mara 5 ndio yafikia China kweli? Watanzania, tupambane kuifukuza kitu kinachoitwa demokrasia. Kuzozana tu, kuzozana tu. Kuna maendeleo ya aina yoyote kwenye demokrasia. Iran haina demokrasia. Wametoka kwenye matatizo, wamekunguta mavumbi, wameelewana. Hao hapa wamemwambia Zionist country kwamba jichanganye sasa hivi ndio nakutoa kwenye ramani ya dunia. Last time ilikuwa ni majaribio na matumizi ya zana za zamani. Sasa hivi niko full equipped, jichanganye ni kufanye vibaya. That's the meaning of this show off. Sasa unaitafsirije hii show off kama sio manake? Kwa nini Iran ya bounce back mapema kiasi hicho licha yale maigizo tulioambiwa sijui na bomb, sijui blast buster bomb, sijui ni nini, mnakumbuka hayo? Uongo mtupu. Hii dunia leo hao magharibi watamdanganya nani jamani? So ujumbe Iran anaotuma ni kwamba ana zana bora kuliko zile alizozitumia katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo magharibi wasijichanganye kabisa kumgusa this time around. Atawatengenezea hasara ambayo hawajawahi kukutana nayo. Je, magharibi watajichanganya? Tafsiri yake ni kwamba rasmi Iran ni military superpower. Sio economic superpower, hapana. Huyu ni baba wa kivita, sio baba wa uchumi. Kwenye uchumi Iran ana uchumi wa kawaida kwa sababu ana watu wachache, ana watu milioni 90 kwenda 100. Teknolojia anayo ya kutosha. So huyu ni military superpower. Emtengeneza nchi kama Iran inakuwa military superpower, ina mafuta, maanake ina maendeleo ya kutosha. Angalia Nigeria, karibia milioni 200 wanazozana na demokrasia na kupinduana tu. Kwa nini? Kwa nini Nigeria isiwe na maendeleo kama Iran au kuishinda Iran? Kwa sababu Nigeria, dini, siasa, kupinduana, kuishia mbali. Demokrasia, dini. Unajua nikisema dini kuna watu wananiona kama vile mimi simwamini Mungu. Namwamini Mungu lakini sio Mungu wenu wa matango pori, ndugu zangu. Namwamini Mungu kuliko nyie mnavyomwamini, kwa sababu Mungu wangu tugawane riziki. Nyie Mungu wenu wa kuwapora huko makanisani na kuwatia umaskini. Nimepita kwenye kanisa moja la mabati, watu wanadanganywa wapewe baraka za kumiliki kiwanja. Yaani sijui nisemeje. Yaani pastor sijui ndo askofu sijui ndo pastor atakubariki utamiliki kiwanja chako. Wewe Tanzania lote hili unakosaje kiwanja? Nani anamiliki kiwanja chako kama sio serikali? Haya matango pori tutayafuta kwenye katiba mpya tu. So nilichotaka kuwataarifu ni kwamba rasmi Iran ni military superpower. Ni mkubwa kijeshi kama walivyo akina Marekani, Urusi na Uchina. Iran yeye amewekeza kwenye makombora kwa sababu Iran yuko more defensive. Yeye sio mchokozi. Ndio maana yeye ametengeneza makombora mengi. Hana habari na mandege, yeye ana drones. Kwa ukimchokoza yeye anakutumia mishale kama yote tu. Ana mishale ya kufika Marekani, ana mishale ya kuiharibu Ulaya, ana mishale ya kuharibu Israel yote. So yeye amewekeza kwenye mishale mingi kwa sababu yeye amewekeza kwenye defensive mode of tactic war. Yeye hajawekeza kwenye kumchokoza mtu. Ugali anao wa kutosha ambayo ni mafuta yake, kwa hiyo anaulinda kwa mishale ya kila aina, mishale ya nuclear kwa sababu ana intercontinental ICBM hizo. Kwa hiyo ana mishale ya aina yoyote ya kumdhuru yoyote ambaye atawaza kwenda kumuingilia kwenye ugali wake. Hayo ndio maendeleo tunayotaka na sisi. Sio kukaa barabara imeandikwa sponsored by World Bank. Hata tumeshindwa hata kutengeneza barabara miaka 60 yote ya uhuru. Kuna vitu vingine wa Tanzania, we need to teach our kids to hate these people. Kumbuka, if you don't know your hero, you don't know your history. And if you don't know your history, you are lost already.
Kama hujui shujaa wako, hujui historia yako. Na kama hujui historia yako, ushapotea siku nyingi wewe. Kazi kulishwa matango pori tu, ujamaa ulifeli. Maana yake si umchukie Nyerere. Kilichofaulu ni nini? South Africa wanatafuta ardhi yao leo hii. Wakenya juzi sijui jana kanisa limepigwa bomu huko. Ingekuwa Tanzania sijui wangeandika vichwa vya habari gani. Tanzania, tulipende taifa letu, tulipiganie taifa letu na tulilinde taifa letu. Tuelimike, tusiwe wasomi.